Karibuni katika EPC Inspiration Team, timu nzuri ambayo imebarikiwa na Elohim. Karibuni. Nikuona niliona ni upanga umepoint shamba, tena nikaona ni shamba ya ngano ambayo ilikuwa imekomaa, lakini huko ndani niliwaona wanyama mfano wa punda. Tena mwezi wa tatu 2019 nikaona ati ni shamba ya ngano, nikaona three quarter ya hiyo ngano imelimwa ikabaki quarter. Tarehe 30 mwezi wa 12 2020 nikaona ni shamba kubwa na ilikuwa katikati ya milima, na katikati la shamba hilo lilikuwa linatiririka maji safi sana, lakini upande ule mwingine wa shamba ulikuwa umemea magugu ya kila aina. Kisha mwezi wa sita 2021 nikaona ni shamba ambayo ilikuwa na mahindi lakini haikuwa na mazao yote, na zingine zilikuwa za kijani kibichi na refu sana, lakini pia hazina mazao. Nikaona ni mtu akaingia kwa lile shamba na venye aliona halina mazao akakasirika sana na kuyakatakata yote. Tarehe 5 mwezi wa sita 2022 kuona niliona tukiwa shambani tukiwa watu wengi ambao ni Wamasihi na kulikuwa usiku, nikasikia sauti kumetangazwa eti kuna safari ili kila mtu ajiandae. Mwenye hiyo safari aliwaita watu wakuje, lakini gari halikuwa tayari, ndiposa wajitayarishe vizuri, lakini ikasemekana wakae tayari, kwani ni wakati wowote liingie. Lo, watu walikasirika, wakaboeka na wakaenda kila mtu katika shughuli zake. Kwa ghafla na kwa muda usio mrefu, gari lilikuja na kuwabeba waliokuwa tayari, yaani waliokesha, na wenye walioachwa walikuwa kweli ni wengi. Kama maandiko yasemavyo, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manene au aiwikapo jipi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Haya ni katika kitabu cha Marko 13 mstari wa 35 hadi 36 na Luka 21 mstari wa 36. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Barikiweni sana Melhelem, muwe na wakati mwema. Barikiweni sana.